Tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 1 usiku, yani jana, polisi mkoani Mbeya tulifanya msako kwenye maduka yaliyoko eneo la uwanja wa Sokoine hapo katika kata ya Mbalizi Road, tarafa ya Sisimba jijini Mbeya. Tukafanikiwa kuwakamata watu wawili. Tumemkamata Rafael Steven, huyu ana miaka 34, mfanyabiashara mkazi wa Uyole hapa jijini Mbeya, na wa pili tumefanikiwa kumkamata bwana Peter Nathan, huyu ana miaka 49, mfanyabiashara na mkazi wa Mwakibete. Hawa tumewakamata kwa kosa la kufanya forgery, yani kufanya kazi za kughushi. Ni kwamba mtuhumiwa Rafael Steven tulimpekua kwenye mkoba wake tukamkuta akiwa na mihuri mitatu, 1, 2, 3, ambao mmojawapo ulitambulika ni muhuri umeandikwa Barnaba C Bombora. Muhuri huu wa Barnaba C Bombora ni muhuri wa wakili wetu mmoja wa hapa mjini wa kujitegemea, Bernard Gwakisa, mkazi wa Manga Veta hapa mjini Mbeya. Hawa watuhumiwa wanatumia mihuri hii kupigia kwenye madokumenti kama unavyoona hapa mbele, kuonyesha kwamba yametengenezwa na wakili wa kujitegemea yakatumike kwenda kufanya shughuli za ubabaishaji hapa mjini. Sasa hayo ndio tunasema ni kughushi, na ndio maana tunaendelea kuwashikilia. Huyu mtuhumiwa Rafael Steven tulipompekua kwenye mkoba wake tukakuta mihuri hiyo mitatu ambayo mmoja ulitambuliwa na Bernard Gwakisa. Katika upekuzi huo alikutwa na nyaraka mbalimbali za Mamlaka ya Mapato Tanzania kama unavyoona, Tanzania Revenue Authorities alikuwa nayo hii unayoiona hii. Ni dokumenti ambazo amezitengeneza tengeneza. Nyingine za BRELA kama unazoziona za BRELA hizi dokumenti ambazo ametengeneza mtuhumiwa, lakini kiria sio kama imetengenezwa na BRELA, ila ni yeye kapiga hiyo hiyo mihuri hii mitatu kagonga gonga mle kwa ajili ya kufanya hiyo fujo. Lakini pia alikutwa akiwa na leseni mbili za biashara kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma yenye jina la Steven Felician Bashkama. Kwa hiyo amekutwa akiwa na hizo hati za usajili pamoja na leseni hizo za biashara kutoka kwa Steven hiyo. Steven Felician Bashkama hii tayari ameshaigonga gonga na vimihuri mihuri. Vitu ambavyo anavifanya kabisa kinyume cha utaratibu. Na hii nyingine ni ya Steven lakini imetoka Dodoma, lakini huyu anayo Mbeya. Sawa. Zote mbili amekutwa nazo akiwa nazo huyu bwana mtuhumiwa tunayemshikilia. Na yenye jina la Ephraim Samuel Masley ambayo hutumika kutengeneza laini za simu zinazotumika kufanya miamala till ya M-Pesa na uwakala mkuu, na nyaraka hizo zimegongwa mihuri. Sasa huyu mtu anachokifanya anatengeneza fojari fojari zake, lakini zinatumika kutengeneza vitu vya uongo ambavyo vikiingia kwenye mtandao vitatuharibia soko. Sisi tunategemea tutume hela kwa mazingira mazuri, jamaa anaenda anatengeneza, tumkuta na hizi line mbalimbali za simu anazo, lakini ana document ambazo sio za kwake, zimetoka Kinondoni, anazifojifoji pamoja na hizi simu pia. Hizi simu tumemkuta nazo ni za kwake, anazitumia sasa kwenye uchambuzi. Tunasema polisi hatutavumilia watu wanaofanya biashara za kughushi dokumenti kwa ajili ya kutaka kujipatia kipato isivyo halali. Hawa wote sisi tutaendelea nao na upelelezi utakapokamilika tutawafikisha mahakamani. Na wanakiri wote wawili, Rafael pamoja na huyu Peter Nathan, kwamba wanashirikiana kwenye kutengeneza hizi document. Lakini katika hatua nyingine ni kwamba polisi mkoani Mbeya tarehe 25 Januari mwaka huu majira ya usiku huko maeneo ya kata ya Forest jijini Mbeya, Bernard Kennedy huyu mkazi wa Forest aligundua kuibiwa kwa bajaji yake, bajaji namba MC 514 CTN aina ya TVS. Baada ya taarifa hizo kufika kituo cha polisi, tuliendelea na msako, na juzi tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 2 asubuhi askari wetu walipata taarifa na wakafuatilia mkoani Iringa. Kule Iringa tulifanikiwa kukamata watu wawili. Tulimkamata James Mwakaboko, huyu mkazi wa Soweto Mbeya, lakini pia na Paulo M Wakongwa, huyu ana miaka 47, mkazi wa Iringa. Tukawakuta na wakiwa na pikipiki na bajaji hiyo yenye namba za usajili MC 514 CTN TVS. Wote wanakiri kuiba hiyo bajaji hapa na kupeleka kule Iringa kwa kushirikiana kwa pamoja. Lakini katika mazingira mengine pia tumegundua James Mwakaboko anazo kesi nyingine mbili mahakamani. Tulimkamata kwa kosa la kuiba bajaji Mbozi. Tulimkamata bajaji moja, lakini tukaenda tukamkamata Mbozi akiwa na ile bajaji. Lakini sambamba na hilo pia ameiba guta maeneo ya Mbarali. Sasa akiwa na hizo kesi mbili za wizi wa hiyo bajaji ambayo tulikamata Mbozi na hiyo guta Mbarali, akaenda kufanya tukio lingine la kuiba hii alienda kuiba hapa akaipeleka Iringa. Kwa hiyo tunasema James Mwakaboko ni mzoefu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumdhibiti, na niombe wale watu ambao wanakaa karibu na huyu bwana kwenye mitaa yake, naomba wenye viti wa mitaa tusaidiane.
Huyu anaonekana sio mtu mzuri. Matukio matatu yetu kwa karibu karibu yanaonyesha wazi kwamba huyu ni mzoefu na ana tabia hizo. Naombeni sana, kama kwenye yale yale tunayozungumzia kwenye swala la kushirikishana na jamii kupambana na uhalifu, hawa watu wanaonekana tabia zao ni za hivi, tushirikiane polisi pamoja na jamii inayotuzunguka kusaidiana kuweza kuwadhibiti wasiendelee na vitendo vyao vya wizi. Tayari bajaji imepatikana na iko salama, imerudi Mbeya.